Nawashukuru kwa toka jana tumeanza hii kazi ya kukagua miradi kwenye manispaa hii ya Iringa. Jambo moja, miradi mingi kwa kweli hiyo inafanya vizuri sana, kwa maana ya mingi kwenye stage ya kufanya finishing, na tumepeana deadline. Nadhani tunapofika tarehe 15 mwezi wa 6 miradi yote tutakuwa tumemaliza kwenye halmashauri hii ya manispaa. Kwa hiyo mimi nachukua nafasi hii kumpongeza mkurugenzi na watu wake. Toka tulivyopeana maelekezo ya awali wakati mwezi wa 4, nimeona mabadiliko makubwa sana. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, tumetembea tumeona maeneo mengi wako kwenye finishing. Na hii hapa nyuma ni lab ya physics, unaweza ukaona wako kwenye kuweka tiles na wameomba siku 10 watakuwa wamemaliza. Kwa kweli nachukua nafasi hii kuwapongeza sana, fanya kazi nzuri, na tunaendelea na kazi hii kama ambavyo tulikubaliana, tutaenda halmashauri zote. Tunataka sisi mkoa wetu tunapofika tarehe 20 mwezi wa 6 kwa kweli tuwe tumemaliza miradi yote ambayo inatekelezwa kwenye bajeti hii ya mwaka 2023 na 24. Ni mpango wa nchi kujenga shule mpya za msingi na kujenga na kukarabati shule zote za msingi. Na mmeweza kuona baadhi ya shule za msingi tunakarabati kwa kutumia pesa za ndani. Na kwa kweli hamwezi kukimbia mnajenga mapya alafu yale ya zamani mnayaacha na bomoka. Kwa kweli ni busara na shauri kukarabati shule zote za zamani ili na zenyewe zifanane na shule hizi mpya. Na msisahau Rais huyu wa awamu ya 6 ameset standard ya shule zake za msingi. Unaweza ukiona kama mmezitembelea zilizojengwa zote ni nzuri, kwa hamwezi mkaacha zile za zamani. Lazima tu upgrade standard down zifanane na shule za sasa za shule ya msingi.
Majina naitwa Mfalme Nazareth Mwambeleko, nasoma kidato cha 4 shule ya sekondari Ipogolo. Tunashukuru serikali kwa kutujengea madarasa haya kwa sababu yanatusaidia katika masomo yetu na pia yanasaidia wanafunzi watakaohamia kupata vyumba kwa ajili ya kujisomea.
Katika majengo mapya tunanufaishwa, tunasoma vizuri bila changamoto zozote.